Touch your chest you. Umekuwa diabetic muda gani?
Miaka 3.
Miaka 3. Hiyo kitu inaenda kudisappear kwa mwili wako immediately nikishakuombea, haitapatikana tena.
Amen, amen.
Wewe si wa kwanza nimeombea hapa. Kuna watoto wangapi?
Watoto wawili.
Smile maana unaenda kufunguliwa.
Amen.
So smile.
Thank you, Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri.
Shika kifua yako ufunge macho yako. Uko na kijana na msichana.
Ndio.
Ha?
Ndio, na hata msichana iko hapa.
Msichana kimbia mahali babako.
This man did not come alone to the service, but accompanied by her daughter and his wife. Listen to the prophecy the man of God gave to them concerning their family.
Huyu ndugu yako amechanganyikiwa, anakaa mwendawazimu ako wapi?
Ako kwa nyumba.
Atokingi nje.
Atokangi.
Ni kukaa tu kwa nyumba. Na akukula.
Kukula na kula jioni. Saa 10 ama saa 11.
Akuli cha masaa ingine.
Mchana ni kulala, usiku anakaa macho.
Sasa usiku yote anashinda akiwa macho.
Akiwa macho.
Amekaa kwa nyumba muda gani?
Sasa inaelekea miaka 5.
Atokingi nje.
Atokangi.
Aoti jua.
Aoti hajaiota.
Listen this.
Na amesoma. Mama yako kwa wapi?
Ndio amekaa hapa na mgonjwa.
Mama, habari yako? Shika tumbo yako na ufunge macho yako. Kuombea. Umegonjeka muda gani?
Nimegonjeka karibu miaka 2.
Miaka 2. Go. Leta hapa. Ondoka. Power. Huyu kijana afunguliwe.
Thank you, Jesus. Just look.
Thank you, Jesus. Diabetes out.
The man of God is now praying for this family. The healer Jesus Christ is now intervening in their case for their deliverance.
Diabetes. Wewe ulitumwa, moto iko juu yako, roho ya kuhangaika, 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 chomoka, chomoka, filisika. Ulifunga mpaka watoto. Rakatatata. Chilia! Ondoka kwa mwili, ondoka na mizizi, na mizizi. Utaacha huyu, utaua, utaua huyu. Fungua mikono, achilia mwanaume aache kuhangaika. I set you free. Lift.
Clap for Jesus for healing.
Hapa siwataki kwa hii boma. Siwataki. Siwataki kwa hii boma. Hii boma imebarikiwa. Leta mikono nikupatie mali, utazeeka bure. Sasa instead watoto wakusaidie, wewe ndio unawasaidia.
Ni kweli, hata kuna matatu nilinunua haileti pesa. Kila ikileta inakula pesa. Inaipaka tu kwa nyumba.
Don't worry. Chukua mikono. Msichana kuja hapo. Ukitoka hapo uende uwekelee ndugu yako mkono.
Mpe Yesu makofi ya sifa.
After this family received a special touch from our Lord Jesus Christ in prayers with the prophet of God, this man came back with a testimony. Listen as he testifies.
Bwana tusifiwe.
Amen.
Pastor, nimeshukuru sana. Wakati nilipokuja na msichana yangu hapa, ulikuja karibu na mimi ukanitabiria niko na sukari. Na sukari na pressure.
Umekuwa diabetic muda gani?
Miaka 3.
Miaka 3. Hiyo kitu inaenda kudisappear kwa mwili wako immediately nikishakuombea. Haitapatikana tena.
Amen. Amen. Wakati uliniguza, sikuwa ninaona watu wakianguka, lakini sikujua kama hizo nguvu zinakuaga. Niko nikiona kama ni kitu hivi.
Kama ni uongo.
Sasa
Ulikuwa unaona ni kama ni gymnastic watu. Unaonanga watu wakianguka, hujai amini unaweza anguka.
Sijawahi kuamini. Sasa wakati ulipokuja karibu na mimi ndio ukaniwekelea mkono. Wakati hiyo nikaanguka hata nikakosa fahamu. Sasa wakati uliniombea nikasikia mzuri sana, nikasikia nimepona. Naona vizuri.
Mwangaza mzuri.
Huko unaona sababu ya diabetes na hiyo magonjwa. Sasa unaona.
Sasa hii naona
Na hiyo shida umekuwa nayo muda gani?
karibu miaka 3.
Miaka 3. Na sasa unaona
Hata nimepimwa macho ine mara mbili. Nikivaa haioni.
hata ukivaa ioni. Sasa hii baada ya hiyo power unaona.
Narudi kule hospitali tena wanapima ingine. Niko na karibu miwani 3. Zote hakuna kitu inafanya kazi. Sasa Mungu amenigusa, nimepona macho, nimesikia mzuri.
Bado huoni. Sasa umeamini hiyo power inakuanga.
Sasa nimeamini, hata nimeamini kabisa. Hata kuna mada moja nipatia uvumilivu. Akaniambia usikufe moyo. Uvumilie hapo utapona. Uponyaji uko hapa. Na nimekubali.
Na saa hii umepona.
Nimekubali pastor.
Umekubali.
Hapa pastor, wewe hii mkono yako ina Mungu. Kusema ukweli.
Ati
Hii mkono yako ina nguvu na ina Mungu.
hii mkono ina Mungu.
Hiyo mkono ina Mungu. Na ule mtu anachezea hii madhabahu ni mtu haelewi. Nawaomba wale watu wako na ugonjwa kama yangu ama ugonjwa ingine, tafadhali nawaomba tukujeni hapa, Mungu yuko hapa.
Amen.
Wasitupe bao. Kwa hivyo nimeshukuru pastor kwa uponyaji ya macho.
Oh. Yesu apokee utukufu aliyekuponya. In Jesus name. Amen.